Chambua dawa. Mbona hauchambui?
Ehe, babu, baada ya pale ikawaje? Maana hadithi yako inatanua upeo wa akili yangu.
Akili haihitaji upeo, bali inahitaji ufahamu. Maana hata mdogo wake Engineer Edwin Edward alikosa ufahamu akatumia upeo wake.
Vipi kaka, umeniona?
Labda nikuulize wewe, umeniona?
Mimi nakuona tu umetokea hapa vu.
Kuchele.
Naam kaka.
Kuchele. Nakuita mara mbili mpaka mara tatu. Kuchele. Naomba uwe makini. Huku umetokea wapi?
Huku sikijiji, hapa tena sikijijini brother. Kama unavyojua tena. Nimetoka huko misele huko, nipiga piga zangu misele. Ndio nimetokea hapa nyumbani, narudi nyumbani. Si unajua tena, japokuwa tena nimeishaisha lakini alhamdulillah nipiga piga misele, angalau anione nivimbe.
Utambe tambe mwenyewe.
Si unanijua tena tangia enzi zangu zile.
Mradi uonyeshe usharubaru wako.
Kama unavyojua tena mambo yangu yale.
Au sio? Labda nikwambie jambo moja. Ng'ombe uliompanda wewe, mimi nishapanda mama yake muda mrefu sana. Alafu kuwa makini. Kuna Wasukuma huku.
Nawajua hao.
Kuna Wasukuma huku. Wasukuma na ng'ombe wao ni hatari. Alafu wana umoja baraa.
Kwa hilo mimi kuhusu hao ng'ombe za Wasukuma, wewe ondoa shaka kabisa. Kwanza hao Wasukuma wenyewe mimi marafiki zangu.
Shauri yako.
Tena maswaiba zangu kabisa, pika pakua. Mimi na Wasukuma na siwezi kuchukua ng'ombe zao hata siku moja.
Wewe muulize Rango alimfanya nini au alitaka kumfanya nini?
Lango huyu huyu.
Oh. Wewe unacheza na mali za watu. Ulize unacheza na mali za watu. Wewe ukichukula tu na watu na timing.
Basi hilo kaka, wewe ondoa shaka kabisa yani.
Au sio?
Ondoa shaka.
Basi sawa. Ila kuna kitu nataka nikwambie kingine. Na kuona una macho ya mamba juu juu.
Kivipi tena kaka?
Na wagonjwa wa hapa. Kila mgonjwa aliyokuja hapa na maradhi yake.
Hilo nalijua.
Sasa wewe nengeneka lije likukuta ya kukukuta. Ushawahi kuona mtu anapata ukimwi wa kulogolezwa?
Sijawahi kuona.
Hujawahi kuona?
Ndio.
Sasa kuna wengine wana ukimwi wa kulogolezwa. Ukiruka tu wameruka na wewe.
Sasa mimi nishobokea hawa wagonjwa hawa blaza, wagonjwa Yanga leo walivyokonda. Wamekonda wembamba kama vijiti vile, yani vijibamba vibamba. Mimi vya nini? Wagonjwa afadhali wale kidogo wale walioondoka mwezi uliopita uliowatibia hapo, wagonjwa hao. Wagonjwa wamenona, wanavutia. Wale kidogo wanaweza kanishawishi, lakini sio hao waliokonda konda kaka, na yeye angalia.
Basi sawa. Nenda ulipokuwa unataka kwenda.
Sawa kaka.
Dada, tokea umefika tumepata muda mzuri wa kuzungumza.
Ndio.
Nimekuacha tu uzungumze na wifi yako. Mmezungumza ya kuyazungumza. Na kama unavyojua ni muda mrefu sasa hatujaonana. Kwa hiyo kubwa hasa ninalotaka kulijua,
Ndio.
ujio wako una nini? Una makusudio gani? Maana ni muda sasa hatujaonana.
Ni kweli muda mrefu hatujaonana. Na ujio wangu mimi nimekuja kukukumbusha. Maana ni mwaka sasa hujaenda kulinyuu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba ukapige zile ngoma zako za uganga zile. Nimeongea na wifi, ameniambia kwamba wagonjwa wamepungua sasa hivi. Na kweli nimeona wamepungua.
Kwa hiyo mimi nahisi hilo itakuwa ni tatizo kwa sababu ni muda mrefu hujaenda kurenew.
Hilo ni kweli dada yangu unalolizungumza. Hata mimi mwenyewe naona movement ya watu sasa hivi imepungua.
Ni kweli movement ya watu imepungua na hapa wanakuja watu wengi tofauti tofauti. Inawezekana wakawa wanakuchezea mchezo ikawa ndo chanzo cha kupungua wagonjwa humu ndani.
Ni kweli. Lakini kama unavyojua dada yangu, kupiga ngoma ya uganga huwa ina gharama kubwa sana.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo ngoja kwanza nidundulise dundulise. Unaelewa vizuri? Ngoja nidundulise dundulise, nitakachokipata lazima nifanye hiyo sawa. Na ninavyoangalia hapa, hata huu mwaka kabla haujapinduka, basi lazima nifanye hilo swala.
Ndio.
Sijui umenielewa vizuri.
Nimekuelewa.
Maana kweli hapa mimi sasa hivi naugusa tu vichaa. Vichaa ndo wamezidi kabisa. Maana juzi hapa kidogo afe mtu. Unajua mdogo wako huyu nani huyu? Nani?
Kuchele?
Ehe, Kuchele. Ndo katengeneza yale madude yale ya kuinua inua. Sasa yule mwamba mwenyewe anajiita Komando Kipenzi. Anajiita mwenyewe Komando Kipenzi. Sasa anavyoona na ule ufupi wake, basi kaenda kununua kuinua ile nondo. Kuinua ile nondo moja, mbili, tatu, imemkaa hapa shingoni. Anakorofuka mwamba.
Hey.
Hey, ndio Kuchele kuniita Amadi, tukamsaidia pale, tukamfunga kamba. Kwa hiyo mimi niseme nani dada yangu, nitalifanya hilo. Sijui umenielewa vizuri.
Nimekuelewa.
Maana ngoma ni gharama. Lazima niwaite mafundi. Umeona? Niwaite mafundi wa kusini, kaskazini, mashariki na magharibi. Na kila fundi huwa na makarama yake. Sijui umeelewa. Nikiitisha hiyo ngoma basi mambo yanakuwa mzeni kabisa.
Hata mimi naona hilo ndio litasaidia.
Haya, nashukuru sana.
Haya.
Haya.
Basi mimi ngoja nikaongee na wifi huko mara moja.
Haya, asante. Alafu utamwambia niletee tunguli langu lile. Kuna dawa nataka nichanganyie.
Sasa hivi?
Hii nini ndude yako hiyo?
Vipi tena wifi?
Naenda kumkandakanda dawa yule mgonjwa.
Naleta nikakusaidia.
Hivi niachie mwenyewe, tutakuwa uwezi.
Naweza, umenisahau?
Sijakusahau, lakini ugonjwa wenyewe wa uchizi hao utawaweza?
Naweza, siku zote hizo tulikuwa tunafanya wote kazi, mimi siweze, naweza, alete
Hamna, niachie mwenyewe tu niende nikapambane nao. Tatizo hao wagonjwa wa uchizi.
Hamna bwana, mimi naweza. Siku zote tumekaa tunafanya wote kazi hapa, lete bwana wifi nikakusaidia.
Haya.
Oh, chimba dawa, Chimba dawa.
Mama dawa.
Chimba dawa.
Mama dawa.
Oh, chimba dawa.
Mama dawa.
Uchele dawa.
Mama dawa.
Mama chimba dawa.
Mama dawa.
Chimba dawa. Oh, dawa. Chimba dawa. Mama chimba dawa. Mama dawa. Oh, dawa.
Mama dawa.
Oh, dawa.
Mama dawa.
Chimba.